By the way, ulishawahi kuikataa gari ya mwanao? Hii ni story tofauti kabisa na interview. Nini kinaendelea sasa hivi?
Kwa mwanangu kinaendelea vizuri. Kwa mwanangu namshukuru Mungu kinaendelea vizuri. Na kule anakotaka kwenye ile nyumba yake nimwambia ahame, yuko kwenye process za kuhama ili mambo mengine yaendelee.
Kwa sasa hivi fresh.
Fresh kabisa. Sina matatizo na mwanangu.
Changamoto ambayo ilikuwepo kubwa ya kusababisha nyie muwe na matatizo ilikuwa ni nini? Kwa ambaye hafahamu. Tuliona tu nakataa gari mama, usawa huu ulivyo mgumu mwanamke kupewa zawadi hiyo na kuikataa halikuwa jambo la kawaida.
Maono. Yaani unalala unaoteshwa kwamba unaletewa gari lakini sio gari, jeneza. Na lile gari lilikuwa jeneza kweli. Tena lilipuka.
Yaani ulikuwa unaona jeneza wakati sisi tunaona gari.
Lile lilikuwa jeneza. Sasa wewe umeona, wewe uliona kama gari. Lakini ile mimi nilikuwa naona kama jeneza, sio kama jeneza, ni jeneza. Sasa mfano wake mdogo si umeona? Limelipuka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_billion, baada ya kuspendi zaidi ya miezi 6 tukiwa tunatafuta namna kupata exclusive interview na mama mzazi wa Tajiri Chui, baada ya Rayvanny kumposti mitandaoni akiwa anadai ya kwamba hajapendezwa na kile ambacho mama huyu alikizungumza kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba mwanae ni Freemason. Watu wakawa wamechanganya na kuzungumza hilo jambo kwa kumvisha moja kwa moja Rayvanny ama Chui. Tumempata mama na tungetamani pia kuweza kusikia yapi ni maoni yake. Rayvanny alimtafuta, lakini kipi ambacho kilifanyika, labda mwanae pia aliweza kumtafuta ili kuhakikisha kwamba ile jambo linakuwa sawa. Tuko naye kwenye exclusive interview time hii. Mamangu, heshima yako.
Salama, habari ya saizi?
Kwema. Za toka kipindi kile cha kutrendi kwenu,
Namshukuru Mungu tuko vizuri.
watu wanahoji baada ya kile kilichotokea baada ya interview za wewe kukataa gari ambayo ulikuwa umenunuliwa na mtoto wako, kuliibuka vitu vingine. Moja ya vitu ambavyo viliibuka ilikuwa ni Rayvanny kuwa posti kupitia Insta story yake akiwa analalamika kwamba asingetamani kuona mkiwa mnaendelea kumzungumzia. By the way, ulikutana na video kama ile?
Nilikutana naye lakini mimi Rayvanny sio mwanangu. Mimi mwanangu ni Tajiri Chui. Yaani kama hivyo vimeoana tu hilo jina. Kusema yeye anaitwa Chui lakini yule anaitwa Tajiri Chui. Yeye ni Chui. Ila namuomba msamaha tu anisamee kwa sababu hivyo vitu havikumlenga yeye.
Okay, nitamani kufahamu Tajiri Chui au Rayvanny mwenyewe alipata nafasi ya kuwatafuta nyie?
Hajanitafuta ila tuliona kwenye mitandao anavyoposti posti mwenyewe maneno yake hayo ya kuongea kusema oh, mimi huyu sio mamangu, mimi sina mama kama huyo. Nikamwambia na mimi hivi vitu si havikumgusa yeye, simemuita Tajiri Chui. Yeye anajiita Chui. Sasa yeye kama anaona tulimkosea hayo majina alivyofanana, basi atusamee, sisi tunamuita yule Tajiri Chui. Yeye anaitwa Chui. Atusamee.
Ukaribu wako na mwanao Tajiri Chui ambaye ulikataa gari yake ukoje kwa sasa?
Kwa kweli nashukuru sasa hivi uko vizuri. Naenda vizuri na mwanangu, anakubali kwenda kwenye maombi. Namshukuru Mungu kwa kweli sasa hivi.
Ni nani aliwapatanisha? Ni alikuja kuomba msamaha? Labda kuna watu ambao walikwenda kuwapatanisha. Nini kilitokea mpaka mkawa sawa? Sababu ulikuwa na maneno makali siku ile.
Ni mimi mwenyewe mama kama mama. Mama kama mama, unajua pambane na mtoto wako. Waswahili wanakuambia tikiti bovu liko shambani kwako, la kweli lilikuwa shambani kwangu na nimepambana nalo. Nikichangia na mama zake wadogo mpaka wananiambia wewe utakubaliana na mwanao mtakuwa wote mafrimasoni. Kwa kweli nashukuru, mimi nikakataa kwamba mimi siwezi kuungana na mtoto. Nimejaribu kulikatakataa sana, ila mimi mwenyewe katika jitihada zangu, kwa sababu nakwenda sana kwenye maombi. Juzi alimuotesha, aliota mwenyewe kunipigia simu kusema mimi mamangu ananiota mimi ninakufa. Nikamwambia sio kweli mwanangu, kanipigia simu saa 8 za usiku. Nikamwambia sio kweli. Akaniambia kweli mama, mimi naomba kesho twende kwa Mwamposa. Nikamwambia sawa, kama umekubali hivyo.
Basi twende mwanangu. Kwa hiyo tumeungana sasa hivi na mwanangu, tunakwenda kwenye maombi, namshukuru amekubali, na juzi akanikabidhi gari, nikaipokea, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Amekupa na gari nyingine.
Kanipa gari nyingine, baadaye kuikataa ikalipuka ile. Basi hii hapa ndio nimekubali kwa sababu akaniambia mama, hii ina matatizo, wewe ichukue. Umeona? Nikasema sawa, nimeichukua. Nikiongea na meneja yake akaniambia kweli mama, hii ina matatizo, chukua. Hata ile hata mimi mwenyewe ilikuwa inanitisha. Ndio maana mimi na mimi nikawa sikubaliani naye. Hata dada yake akasema mama, mimi sikubaliani naye. Kweli nashukuru sasa hivi na dada mtu akasemaje, mama hiyo pokea, haina matatizo. Kweli ninayo iko pale nyumbani, naendelea kuipiga maombi, naipiga mafuta mle ndani ile gari haitolipuka kama ilivyolipuka ile pale.
Aliwahi kukaa chini akakusimulia safari yake ya kujenga Freemason au uhalisia ukoje na yeye kuwa Freemason?
Kwa kweli ile hatujakaa kwa sababu na malumbano alivyokuwepo, tukimwona kwenye mtandao anagawa pesa nyingi kwa watu, kweli ilikuwa mkali, kukaa naye ilikuwa sio rahisi. Ilikuwa sio rahisi mpaka tunakwenda kwake, nataka nikamuulize, nashikiwa mapanga, umeona, nikienda na wachungaji basi twendeni hivi, anatutoa na mapanga, nimeenda na mashehe pale, nimetolewa na mapanga. Siku nilokwenda mwenyewe hiyo akanikaribisha mwenyewe peke yangu. Kweli nashukuru nikaingia pale ndani, lakini vitu nilivyokuwa naviona pale ndani ilikuwa sio, haviko sawa.
Ulikuwa unaona vitu gani mama?
Yaani nimekaa pale nasikia kuna watu wanaimba imba, unakuta una udi unakuja, huo udi unakuja ambao hata huwezi kujua udi unakotokea wapi. Umeona? Basi sikio nikataka kuingia kwenye chumba kimoja hivi, ana chumba chake kimoja kiko peke yake hicho chumba. Nimeingia mpaka mle ndani nasikia watu wanaimba imba, umeona? Maudi, ana mavitabu, ana nini, mapete ajabu ajabu, kuna mafuvu. Umeona? Nikashtuka, nikataka niendelee zaidi tu, naendelea. Nimeendelea huko mbele huko kwenye hicho chumba kingine. Kuna mamba, kuna watu waliokufa huko, ndo watu sauti zinakotokea huko wanakoimba huko. Umeona? Kweli nilitoka nikamuuliza mwanangu, hiki chumba chako mimi nimefungua. Kuna mavitu ya ajabu ajabu humo ndani kwenye chumba chako. We mama, umekuja hapa kuniona mimi, umekuja kufuatilia mambo yangu. Nikamwambia mwanangu, wewe ni mwanangu, lazima mambo yako mengi niwe nayajua. Sio kweli, mambo yangu mengi huwezi kuyajua. Wewe hata kwa hiyo hiki chumba umefungua umeona nini sasa? Akaambia mimi nimeona kuna vitu vya kutisha humo ndani. Mwanangu, naomba ubadilike. Mwanangu, kama ndugu zako uliwaua wako humo ndani, babu zako wako humo ndani, mwanangu badilika, utatengwa na kila watu. Mama, mimi sasa hivi mimi nitabadilika, naomba uniache tu, mimi nitabadilika. Nikamwambia sawa, kama utabadilika mimi nakuacha. Kweli pale tuliongea vizuri, mimi nikaondoka. Ndio hivi naona sasa hivi naona anabadilika badilika, ananipigia mwenyewe simu, tunakwenda kwa Mwamposa. Hivi sasa hizi nimeshaongea naye kwenye simu, kaniambia Jumapili tujiandae kwenda kwa Mwamposa. Umeona? Kanambia kuna nguo nzuri mwana mama yako, mwanangu mama nimekununulia ya kuvaa kanisani. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo sasa hivi tunajipanga tena kwenda Jumapili kwa Mwamposa. Nashukuru mwanangu kabadilika.
Kwa sasa hivi ni mwendo wa maombi tu.
Mwendo wa maombi, tutapiga maombi mpaka chumba chake kile chenye mavitu kile kitalipuka, na pale kwanza nimemwambia ahame. Kile ile gari siwezi kutumia mpaka ahame pale ndani.
Au unazungumziaje watoto ambao kwa sasa hivi tunawaona na utajiri wa ghafla binivu? We kama mzazi, kama mwanao unayemjua vizuri, ukaambiwa tu amenunua gari mpya ya milioni 60 na huelewi biashara anayoifanya, kama mzazi unafanyaje?
Mimi kama mzazi nawaambia wazazi wenzangu wawakanye watoto. Hiki kizazi cha 2000 kitatuua faster. Kizazi cha 2000 kinatuondoa kwa sababu kinataka utajiri wa haraka haraka. Ila nasema wazazi walio kwenye tabia kama hiyo ya kukubaliana na uchafu wa watoto wao waachane nao. Waachane nao kabisa, wasikubali. Wasikubaliane na watoto wao kwa sababu nimekuletea gari hili, mama tumia, si nimekununulia nyumba, si nimekununulia nini. Waachane na ujinga wa watoto, wasikubaliane nao kabisa. Na watoto wenyewe waache ujinga kukaa makundi kujishawishi kwamba twende Freemason, waache. Maana watoto sasa hivi mpaka watoto wa chuo sasa hivi wanajiingiza kwenye mambo hayo.
Na utofauti wa watoto wa 2000, watoto wa 2000 wa sasa hivi na kizazi chenu, watoto wa kike na kizazi chenu, utofauti mkubwa unaouona ni upi kati yenu?
Utofauti upo, kizazi chetu hicho hakuna mtoto aliyokubali kwa yeye anapambana mwenyewe anatafuta. Lakini sasa hivi yeye ndio kizazi kilichoingia sasa hivi wao Kuna mambo ya kifimasoni, si watu wanataka utajiri wa haraka, utajiri bila kafara, bila nini. Mimi naomba waache, wasifuatilie sana ya mambo. Wayaache tu.
Okay, shukrani sana.
Karibu sana mwanangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.